Kwa hiyo ni matumaini yangu shirika hili la Mulika, pamoja na kuangalia mbali, pamoja na kuangalia miradi mikubwa, lakini itatumia uzoefu wake na utaalamu wake kuhamasishana sisi kwa sisi baina ya jamii kuweza kufanya yale ambayo ndani ya jamii yetu hapa ya Chanika yanaweza kusaidika. Kwa tuweke malengo madogo, tuweke malengo makati na tuweke malengo makubwa. Lakini wito wangu, tusijitengenezee stress kwa kuweka malengo makubwa ambayo hayana utekelezaji wake. Ukijiwekea kwamba mimi sikukuu hii nitasali Idi na kanzu ya Muscat na leo ishakuwa Jumamosi, utajitia mtihani usiokuwa na maana. Wewe jiwekee kwamba Idi ikija ni sikukuu ya Mwenyezi Mungu, nitaswali Idi kwa kadri Mwenyezi Mungu atavyo. Akileta kanzu ya Muscat sawa, akileta ya Dubai sawa, akileta ya Zanzibar sawa, akileta Kariakoo sawa, hajaleta basi kwa kadri ya stara Mwenyezi Mungu alikujalia, hiyo hiyo swali nayo Idi, muombe Mwenyezi Mungu, bado siku zipo tuweza kufanya mambo makubwa. Tukifanya hivyo itatusaidia. Itatusaidia sisi kama shirika kuweza kuwa na malengo yanayotekelezeka. Itawasaidia hawa wahitaji ambao nimeshawasaidia kusema, maana naweza kufungua hapa nikatoka wakabaki. Bwana shirika, vipi tunaondokaje leo? Ambaye tunaondoka kama tulivyokuja. Leo tumekuja kuzindua shirika. Mkiweka malengo yanayotekelezeka yatawasaidia wahitaji kwamba kumbe kuna mpango wa jambo fulani bado upo kwenye mchakato. Ukifanikiwa kwa watu watatu, tutajua kuna wenzetu watatu wamefanikiwa. Ikifanikiwa kwa watu watano, tutajua kuna watu watano wamefanikiwa. Ikifanikiwa kwa watu 10, kwa kadri ya uwezo. Na wale watatu wanaonufaika ndio unachukua ripoti unampelekea muhisani, kesho anafanya 10. Unachukua ripoti unampelekea muhisani, kesho anafanya 100. Unachukua ripoti unampelekea muhisani, kesho anafanya 1000. Na ndio shirika litakuwa litafanya kazi yake Chanika, Ukonga, Ilala, Dar es Salaam. Na naombea Mwenyezi Mungu siku moja liwe ni shirika kubwa linalotoa huduma nchi nzima, na siku moja livuke mipaka tutoe huduma kimataifa. Tuchemshe bongo, ni nani na mdau gani na nani anamudu ambaye anafanya kazi kwenye malengo mliojiwekea? Ni nchi gani wahisani? Ni shirika gani? Ni kampuni gani? Ni nani anaweza kufanya kazi ya ukatili? Nani anaweza kufanya kazi ya jinsia? Nani anafanya kazi ya walemavu kwenye yale malengo mliojiwekea? Na kama wote ama mmojawapo mimi na mudu, ni waahidi mimi mbele, ninyi nyuma, nitakwenda kuwafungulia mlango.
Mgeni rasmi, shirika hili limejikita katika mambo yafuatayo: kutoa elimu kwa wahanga, kwa maana waathirika wa vitendo vya kikatili na unyanyasaji katika jamii; kuunganisha wahanga wa jinsia zote na kuwapa mafunzo ya afya ya akili; kutoa msaada wa kisheria kwa ajili ya kulinda haki na utu wa jamii husika; kuhamasisha na kutoa tahadhari juu ya mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na kuweka sawa mazingira ikiwemo kupata miti mashuleni na kuhamasisha nishati safi. Malengo yetu ya mwisho ni kuwajengea uwezo imara makundi ambayo yamekwisha pitia changamoto ya kutengwa na jamii au kuteswa vibaya ikiwemo kipigo kizito, kunyimwa chakula, mfano vijana wa kike, wanawake wajane, wafanyakazi majumbani pamoja na watu wenye ulemavu wa ngozi. Kutoa elimu tambuzi yenye kuleta tija katika jamii iliyoathirika ili kutambua haki zao, hususan haki za watoto wadogo kupelekwa mashuleni, haki za wafanyakazi wa majumbani kupata haki ya kwenda kuchagua kiongozi wanaomtaka, zikiwemo haki za kupata elimu na haki ya kupewa uhuru wa kwenda kuchagua viongozi kama nilivyosema awali. Matarajio yetu ya shirika la Mulika Community Organization, shirika inatarajia kufanya mambo yafuatayo: kutoa seminars mbalimbali juu ya ukatili wa kijinsia na masuala ya kutunza mazingira, kutoa mafunzo ya ujuzi wa ushonaji nguo na utengenezaji wa mabatiki, ususi pamoja na urembo, kutunza mazingira kwa kuotesha miti yenye kuzuia mmomonyoko wa udongo na uharibifu wa hali ya hewa kwa kupanda miti maeneo mbalimbali ikiwemo mashuleni, kuhamasisha matumizi ya nishati safi na salama kwa jamii nzima nchini Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tuna miradi miwili mikubwa ambayo tunaenda kuitekeleza hivi karibuni, ambayo miradi hiyo itaanza mwezi wa 4. Mradi wa kwanza ni mafunzo ya cherehani na mradi wa pili ni mafunzo ya kutengeneza batiki ambao itawaingiza watu 600 kutoka jimbo zima la Ukonga, kwa maana ya kuwa kila kata itatupa watoto 30 ama watu 30 wenye uhitaji na hizi changamoto za ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa, baada ya kukusomea matarajio yetu, hakuna kitu kisichokuwa na changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya kuwa na matarajio haya ya Mulika Community Organization, tunaomba kuwasilisha changamoto zinazohusu uendeshaji kutokana na malengo hayo. Matarajio yetu ni kusaidia jamii na kuisaidia serikali katika kufikia watu hao. Hivyo basi, ili kuweza kufikia jamii, tuna changamoto hizi: uhaba wa bajeti ya kuendesha mafunzo kwa walengwa na wanufaika 600 juu ya mafunzo ya cherehani na kutengeneza mabatiki kwa muda wa miezi 6, ukosefu wa vifaa vya kufanyia kazi kama vile viti, meza, printer, kompyuta, kukosa maturubai ya kuendeshea mafunzo na seminars mbalimbali. Tunaomba kuwasilisha risala letu pamoja na andiko mradi ambalo tumeatachi nyuma.
Tusiogope kuambia watoto wetu ukweli. Funguka kwa mtoto wa miaka 3, ukatili wa kijinsia ni nini? Vitu ambavyo havipo sawa kwenye jamii ni hivi na hivi na hivi, viogope. Tunaelewana wazazi? Naombeni mseme tunaahidi. Tunaelewana wazazi? Tunaelewana wazazi? Hakuna hata mzazi mmoja ambaye hapendi nyumbani kwake kutoke A, uongo. Hakuna mzazi ambaye hapendi mwanaye aje na Verosa nyumbani, uongo. Lakini tusitegemee Verosa ya kupewa na familia ya wengine. Verosa itoke nyumbani kwako. Mama, ukihangaika kwa kupika miogo ukasomesha watoto wako, hakikisha watoto wanajua umuhimu wako wewe kwamba umetokana na kupika. Hakikisha mwanao anaumia na upishi wako wa miogo.